Hivi mimi nina akili ama au ni chizi? Nimemgonga mtu badala ya kumpeleka hospitali namleta nyumbani. Akinifia hapa, hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Subiri.
Nani?
Guza mwana mauzi.
Nani?
Guza mwana wa mauzi.
Hebu rudia tena.
Guza mwana wa mauzi. Mbona na mashaka?
Nataka uniambie, niambie. Nikupeleke wapi? Wapi nikupeleke? Mbona mnanyanyasa? Mbona unanitesa? Unanitesa? Naomba uniambie. Eh? Kwa nini? Kwa nini unanitesa? Kwa nini unanitesa kwa nyumba yangu? Unanitesa kwa nyumba yangu mimi. Niambie, niambie, niambie. Wapi nikupeleke? Unanitesa mwenyewe nyumba yangu kwa nini lakini? Niambie. Niambie. Nani jamani, nani? Ndio nani? Ah. Nani?
Hauna uwezo wa kutoa uhai wangu na wala usitetemeshe misuli ya mwili wangu.
Unisamehe, nisamehe.
Nahisi kama ndoto yenye ukweli ndani yake. Ni ukweli upi uliojificha na unahitaji kujifichua kwa wakati huu? Maudhi mimi.
Huwezi kunikimbia Mauzi. Mjibu chochote kile atakachokwambia.
Nitamjibu nini sasa mtu nisiomtambua?
Mjibu chochote atakachokwambia.
Huruhusiwi kutoka wala kumruhusu mtu yeyote kuingia ndani ya nyumba yako, na hupaswi kumhadithia mtu hata mmoja kwa kinachokutokea.
Ndio.
Muda wako umeshakaribia. Haina haja kujipa shida, na nimekuja kwa kazi hiyo tu. Unaenda.
Vipi babu, mbona upo hivyo?
Hamna, tulia.
Hayo subiri kwa kula nini? Hebu niambie kula nini? Yaani nakuona kabisa wewe machepele una wasiwasi, kuna kitu gani umekifanya ndugu yangu?
Ah, nini sasa?
Ah, kwani ulizoea kupita bwana Mauzi?
Kwanza una shida gani? Utaumia bure bwana. Umeumia, mpasuka kidogo tu hapa.
Umepasuka eh?
Si mimi nishakwambia usiende huku.
Lakini mimi toka zamani si nilikuwa katili, wewe ujuagi. Mimi nilikwambia mimi zamani nilikuwa uko unachinja chinja, yani nilikuwa unachinja hadi kuku.
Sawa, sawa.
Sasa rafiki yangu, huyu kule umeniweka sana.
Sasa sikiliza.
Kila nikiangalia ni huyu mbona anatokea hadi sasa hivi?
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Ya hapo atakuwa nipige sound hapo.
Ule mzigo nauchukua. Sawa, nauchukua sasa hivi. Weka nisubiri.
Ah, yani hapo unanipiga sound yani, si ndio? Hiyo si ndio sound watu wanazungumziaga?
Amna. Nakuja sasa hivi. Mbona unielewi?
Ah, wewe kama unakuja sasa hivi mimi haina haja mimi kuondoka. Wewe ingia ndani leta mzigo.
Sikiliza.
Umeelewa eh?
Mimi nakuja sasa hivi, kuna kazi nafanya. Sawa.
Ah, wewe.
Kama vipi? Sikiliza.
Unanipeleka bichi.
Kama vipi?
Ah ah.
Naomba unisikilize.
Wewe unanipeleka bichi. Nikusikilize ni asema unanipeleka bichi wewe.
Nenda kama vipi, nenda kwenye keki grocery kunywa soda na kuja kwa.
Ah, wanataka kuingiza cha kike yani ninunue soda hapo usije hapo mimi nilipishwa, si ndio? Alafu kangu zako anaota ndoto unaota ndevu tu rafiki yangu.
Nenda, nenda.
Cheki kitambi.
Sawa.
Kitambi kafuka rafiki yangu.
Eh bwana, nenda bwana, nenda, nenda haraka bwana.
Basi fanya kweli sio unazingua au sio mwanangu?
Haya. Wewe nenda.
Basi
Geti hili hapa hivi.
ah, poa basi fanya kweli rafiki yangu. Si unajua?
Haya. Ah, nenda basi.
Ah. Mimi unanipeleka bichi, nimekwambia unanipeleka bichi mimi.
Nini?
Angalia kibodi chako kiko wapi, kibodi chako angalia. Angalia mabuti yako ya helaba iko wapi, angalia. Unanipeleka bichi rafiki yangu. Angalia mabuti yako ya helaba iko wapi, angalia sasa.
Sasa ndugu yangu, ndio waanze kulia namna.
Ndugu yako nani bwana? Ni ndugu yako bwana, ndugu yako angalia suruali yako iko wapi sasa?
Kwani kumetokea nini?
Metoka ulipo juu na kule kula muda wote.
Ah,
Angalia suruali sina amechukua pale pa. Ah.
ndio nakuja nalalamika, si vitu vya kunung'unika kwa.
Si ndio mlipeleka bichi silalamike vipi? Mimi si nimeagiza soda hujatokea nikaagiza na chipsi. Si ndio nikaagiza na chipsi muda unaenda akatokea ile jamani la mbabu akanivua hizo nguo. Da.
Sasa sikiliza, sikiliza basi. Ya, si ameisha.
Hujui kama kinyasi hujui mimi kama kinyasi ile pale nimeongwa mwenzako. Hujui au?
Naomba unisikilize.
Nisikize nini, angalia unifanyia. Unajua kabisa sisi hapa binadamu tumeumbwa na udongo. Angalia sasa umenimwagia maji ni hao nini? Si nimongonyoke, si nimongonyoke.
Unajua ina maana umekimbia hivi ndugu yangu hivi.
Kuna watu kwani?
Ndani si ndio maana kushangaa unakuja unapiga piga kelele bila kuuliza.
Ah, piga kelele mimi nakaza wewe, nani napiga kelele? Mimi nakaza. Nani napiga kelele? Mimi nakaza vipi bwana?
Sasa ngoja nikuulize, ina maana barabarani umekimbia hivi?
Ni mimi? Hey, kama soja hii mimi nakaza wewe. Mimi nimekimbia kuna kutana masista dumu zako mimi nakimbia yani napiga. Wanajua mimi natuti yani sina laba tu hapa. Mimi nakaza wewe nini wewe?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Mimi sio dhamira yangu mimi kukuacha. Yaani nilikuwa ninatoka ndugu yangu.
Ah, kibodi changu kinaniuma kibodi. Kile kibodi changu waweza kuchateketeke rafiki yangu.
Unajua kingine?
Poa mimi nakaza wewe nini?
Sikiliza. Kwanza naomba unisamehe kwa yote ambayo yamekutokea.
Ila wewe una vitu vingi sana kichwani. Wewe una vitu vingi sana kichwani rafiki yangu.
Ni kweli, yaani
Lakini bodi yangu inaniuma bodi yako.
nisikilize basi. Mimi nitakununulia nyingine. Yaani vingine zaidi ya vile. Sawa? Lakini cha msingi naomba nikwambie kitu. Unajua mimi na matatizo.
Matatizo.
Fuata yanayokuhusu, na ukiendelea kunifuatilia.
Sikiliza. Sasa unaenda wapi? Angalia kutoka nini sasa? Wewe nani wewe? Haya mambo gani wafanyiana lakini haya ni nini sasa? Nimechoka mimi. Nishachoka. Sitaki. Sitaki tena miuza kama hii, sitaki.
Imebaki Ijumaa moja tu ili tutimize kilichotuleta juu ya Mauzi. Na kabla ya kufanya chochote, hakikisha unaivua pete iliyo ndani ya kivuli chako.
Ndipo tutakapochukua nafsi yake na kuwa zawadi mikononi mwetu.
Mtoto, wewe mtoto. Nimekosea nini jamani?
Yamebaki masaa machache. Nafsi yako sadaka nazo, hakikisha unaivua pete iliyoko kidole cha Sabrina, na ukifanikiwa hakikisha usiiachie. Ndiyo njia ya kupoteza cha Sabrina.
Sasa nitaipataje hiyo pete? Wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye unifanya niwe mtumwa katika dunia hii? Nikose amani? Eh?
Naitwa SABRINA Saidi Matiti. Nilizaliwa miaka 21 iliyopita na nimeishi kaburini ndani ya miaka 5. Na chanzo cha moto wangu ni wewe Mauzi.
Mimi?
Ndio wewe.
Aya, watakataka anapita. Yule mzee wa usafi anapita. Watakataka anapita. Yule mzee wa usafi. Toka nje, toka nje mama. Watakataka anapita, toa nje viroba vyote, toa nje. Haya, anapita mzee wa usafi wa takataka. Mama, hizi. Napenda watu kama nyie. Zote? Zote chukua. Haya vizuri. Mifuko na mifuko hii bwana. Urudishe. Sijali. Na zile bwana. Ah, nakwambia mwenyewe.
Unakimbia nini? Kinakukimbiza nini?
Hapana mama.
Hapana nini?
Shikamoo.
Ah, sina shida, shikamoo yako mimi. Kwanza kilichokuwa kinakukimbiza nini? Mimi nimegeuka simba.
Hapana mama, nilikuwa nimelala hapo nikawa naota nani ndoto za kutisha.
Ninachohitaji mimi hela zangu. Umenielewa? Kilichonileta hapa ni pesa yangu tu.
Mama,
Miezi mingapi sasa hivi umekaa humu ndani? Usijifanye kama maiti iliyosuswa na ndugu bure. Samahani sana. Umenielewa hivyo?
mama, nina matatizo mama.
Matatizo ni ya kwako, sio kwangu mimi. Umenielewa?
Tafadhali naomba unipe muda mwingine wa kutafuta pesa yako. Unipe nafasi nyingine.
Sina shida ya kukupa nafasi nyingine. Umekaa miezi mingi sana humu ndani. Hii nyumba hujanisaidia kujenga mimi wewe. Umenisaidia kujenga nyumba? Na kuuliza umenisaidia kujenga hii nyumba?
Hapana mama.
Nahitaji hela yangu. Kijana mzima unanidhulumu mtu kama mimi? Eh?
Mama, umeenda sehemu nyingine, so
We, nimeenda sehemu nyingine, sehemu gani? Nilienda sehemu mimi. Kijana, nakuomba, nahitaji pesa yangu na ninakupa siku hizi tatu. Siku ya tatu nitakapokuja hapa nikitia mguu wangu ukiona sura hii, nahitaji pesa yangu tu. Sitaki neno lingine. La sivyo naomba utoke humu ndani. Hakukuhusu humu ndani humu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Nakwambia hivyo.
Nimekuelewa mama yangu.
Hujanisaidia kujenga mimi nyumba, tafadhali hivyo. Tizama sura ngumu, utasema jiwe la kusugulia miguu, mbuzi mkubwa.
Ni hatari. Nyumba za kupanga hizi. Ee Mungu, nipe zangu na mimi nijenge nyumba yangu.
Bwana, hizi kilo 14 hizi. Inaonekana kabisa mzani wangu mimi uongopi. Sawa sawa. Kilo 14, sitaki nikuibie wala nini. Maana mimi mzani wangu nauamini. Bwana, oa. 14 hizi. Wewe mwenyewe hapa unga mapema. Sogea kuangalia. Sijakuibia, mzani wangu uko sawa. Oa, mjomba.
Eh?
Vipi?
Umesema kilo ngapi?
Kilo 14.
Nige basi hela yangu.
Vipi kwanza, mbona upo katika hali hiyo mjomba? Upo mbali, yani upo mbali sana, yani upo hapa kimawazo, uko wapi?
Ni kawaida ndugu yangu, ni getu wewe.
Ni kweli ni kawaida, lakini mimi mwanaume mwenzio ujue.
Sikiliza nikwambie, haya ni mambo ya kawaida tu kwa binadamu. Na mwanaume siku zote hakosi kuwa na mawazo. Sawa?
Ni kweli, ila angalia vidonda vya tumbo. Usiwaze sana mpaka ukapitiliza. Bwana, hela yako ndio hiyo hapo.
Ah, poa.
Ila sikia, kuwa makini.
Sijali.
Poa, poa bwana, safari njema.
Nimekukuta.
Sasa fanya hivi.
Tunafanya kusudi. Mimi muda wote na nafasi. Tajiri hafanyi kazi bwana. Tunafanya kazi sisi. Kweli?
Unadhania wewe usipofanya hivi utatoka lini na wewe?
Ah, ndio hivyo sasa tushaumbwa kwa ajili ya kufanya kazi hizi.
Haya bwana ndugu yangu. Sasa kuna jambo lingine. Unaweza kupata nafasi.
Mimi muda wote na nafasi.
Mzigo wangu nataka ukachukue.
Ah, tumeelewana kabisa. Au?
Ah bwana wewe nenda. Ukirudi tutafanya mambo yetu au sawa?
Haina shida. Kwa hiyo nilete jioni au?
Jioni uje twende tukafanye mambo.
Sawa, haina shida. Haya bwana.
Haya, nenda salama.
Ah, mbona umekaa hapo na jua lote hili? Mke wangu Sabla.
Na utajua.
Jua gani aliota hili jua? Eh? Hii jua sio la vitamini C, hii jua la ugonjwa. Toka bwana kwenye jua. Eh?
Yeah.
Kwanza nashukuru Mungu sana kukuona unatabasamu tofauti nilivyokuacha asubuhi.
Mimi nimepona bwana.
Umepona? Na naona umepona. Ah, nakuletea. Si uangalie.
Ha. Mimi nimekwambia nataka mahindi.
Sasa mahindi jamani, saa hizi tena ni sawa, ngoja niende.
Wijo. Unaenda?
Si unatuma mahindi.
Bwana mimi nimekumisi unajua.
Kumbe unaona ni misi eh? Nilikuwa najua haunikumbuki.
Wewe nakumbuka.
Sawa sasa.
Sio sasa maanake unaongeongea hapo au umekutana na nini?
Ah.
Sikuelewi.
Nini sasa?
Nimenyee.
Nikumenye?
Ndio.
Basi twende ndani, toka kwenye jua.
Tuote jua kwanza kidogo.
Mimi siumwi, twende ndani. Twende. Hatari. Ah, watoto. Pangu vyeri hapo ni ngurupe na manya. Nangu pangu vyeri hapo ni ngurupe na manya, nangu ni mwana nume. Kuteleka na manya, nangu ni mwana nume. Kuteleka na manya. Ah! Hivi ni macho yangu ama
Macho yako ndo mimi.
ni wewe? Umepajuaje hapa?
Nimeelekezwa
Ah, kweli kweli umaarufu mbaya kweli hapa. Ah, samahani Grace.
bila samani.
Hapa mimi naishi na mke wangu.
Una mke?
Ndiyo. Ngoja nimuite akusalimia.
Ah, usijali.
Nani? Mama Kijacho? Mama Kijacho?
Mume wangu.
Njoo muone mgeni basi umsalimie. Huyu ndio mgeni wetu.
Mgeni.
Sasa hivi.
Nzuri.
Mama Kijacho. Huyu anaitwa Grace. Ndio yule msichana ambaye nilikwambia nilipokuja kwamba kuna mtu ambaye gari yake imezimika akatuma mafuta sheli, unakumbuka?
Ah.
Ndio huyu hapa rafiki yangu. Grace.
Karibu sana.
Asante.
Grace, kutana na mke wangu.
Ah, sawa.
Karibu.
Asante. Mimi naenda.
Ah, ukaeta kidogo.
Nilikuwa napita tu.
Gari yako iko wapi?
Ipo huko barabarani.
Nimsindikize.
Ah, siku nyingine.
Eti.
Ana wivu.
Haya, kweli.
Haya.
Haya.
Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu nyumbani.
Asante.
Hapa ni kwako.
Haya, usijali.
Haya. Nini?
Wewe unahangaika.
Juu ya nini sasa?
Ah, wewe umemtoa wapi?
Sipo kama rafiki yangu yule.
Rafiki yako ndo yani unaletea vichupi humu ndani.
Si jamani, yule na mke wangu. Mbona wivu wa namna hiyo?
Asa huyu changu dawa huyo.
Acha wivu mke wangu bwana.
Ushaje
Wewe tatizo unakuwa wivu.
Ah,
Umekuja ghafla namna hiyo?
Jamani, kwani kuja kwako mpaka niwe na taarifa?
Maanake mimi lazima nishtuke, ugeni wa ghafla.
Jali.
Yes. Alafu imekuwa bahati mbaya kwamba umekuja mke wangu ameenda sokoni kuemea.
Basi mimi leo ndio siku yangu nzuri kukwambia kile ambacho ninachotaka kukwambia.
Kitu gani tena Grace? Una matatizo?
Sina matatizo.
Gari yako imeharibika tena?
Haijaharibika.
Eh?
MAUZI, uko tayari nitakachokwambia?
Ah, niko tayari Grace, nilikwambia ukiwa na tatizo lolote niambie tu.
Najua ni ngumu sana kile nitakachokwambia. Yaani sijui utanielewaje. Ni ngumu sana mwanamke kumwambia mwanamume kwamba anampenda. Ila mimi nakupenda MAUZI.
Nini?
Wewe ni mzuri.
Ah, Grace, hatuko maeneo ya nyumbani hapa na watu wanapita hapa, watakuja kumwambia mke wangu.
Kwani wa watu watajua mimi na wewe tunaongea kitu gani?
Tafadhali. Ukaribu wetu unataka kutengeneza sio mzuri. Grace.
Kwani wa watu wewe utawaambia?
Hapana, mimi simwambii mtu. Lakini kitu kimoja Grace. Niache tu kwanza. Yaani ni mchafu, mimi siendani na wewe.
Kwa nini? Mimi nakuona msafi kwangu.
Grace, mimi ni mwanaume fukara. Sina pesa, sina mali, sina nyumba. Nahisi kabisa naogopa kuwa na wewe, itakuwa kijakazi. Eh?
Kuhusu pesa, kuhusu nyumba usijali. Ila naomba tu nikubalie.
Sina hadhi ya kuwa na wewe.
Nakuomba. Una hadhi ya kuwa na mimi. Na ndio maana nikakufuata nikakwambia. Naomba MAUZI.
Sawa, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Hapa siwezi nikakwambia chochote. Naomba basi unipe muda japo nilifikirie fikirie.
Mpaka lini?
Siku yoyote tu.
Mimi nataka leo unipe jibu.
Hasa kama leo nikujibu na wakati hata sina simu ya kuwasiliana na wewe, nitakuwasiliana na nini?
Namba yangu si unayo je?
Ninayo ndiyo.
Nipigie simu yoyote.
Sawa, haina shida.
Kweli? Promise.
Na nakuahidi.
Leo?
Sawa.
Naomba basi unibusu.
Grace. Watu.
Hamna mtu yoyote hapo unatuona. Naomba unibusu.
Grace.
Baadaye.
Haya.
Usikose.
Haya.
Haya.
Sina pesa, sina mali, sina nyumba. Nahisi kabisa naogopa kuwa na wewe, itakuwa kijakazi. Wewe hauna wanaume kabisa hapa katika.
Sina mwanaume yoyote, ndio maana nikakufuata wewe.
Unaona sasa uongo wenu wanawake?
Sina mwanaume MAUZI.
Wewe mwanamke mzuri kama wewe utakosa kuwa na mwanaume pembeni?
Sina mwanaume. Nakuomba MAUZI, nikubalie.
Mume wangu. Vipi? Mbona unailazimisha misuli ya macho yako na kuifanya ionekane kwa dhaifu?
Hapana. Hapana mke wangu. Maisha magumu ndio yanasababisha hivi. Lakini kingine ni upendo wangu wa dhati kwako.
Hata mimi nakupenda pia.
Kweli?
Nakupenda MAUZI wangu.
Asante. Asante mke wangu. Nikwambie kitu. Natumai chaguo langu alikwenda kombo. Moyo wangu na macho yangu aliona kitu sahihi kwako. Nakupenda.
Pole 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 pole. Pole.
Usijali. Hata mimi pia sina tofauti sana na wewe.
Kweli?
Nikwambie kitu kizuri.
Niambie. Tumbo. Huyu mtoto wa kiume huyu. Mtoto wa kiume huyu. Na naomba awe mkorofi kama baba yake.
Asizidi wana. Vya kuhisi huwa vinazidi.
Kweli. Nakupenda mke wangu. Wewe ni mrembo.
Nakubania kitu hicho.
Nampenda.
Nakumbuka kipindi kile.
Mara ya kwanza. Hivi ilikuwa mchana?
Be,
Najua fika kwamba nakupenda ndio, na kiukweli tayari nishazama kwako, lakini naomba unikubalie ombi langu moja tu kwamba ninampenda sana mke wangu na nampenda kwa sababu ana ujauzito.
najua
Sitaki aje apate stress zisizokuwa na mpango, sawa?
usijali kuhusu hilo, na nitamheshimu naye hatojua chochote.
Kweli naomba usimkosee, usimvunjie heshima.
Kweli siwezi kumkosea, siwezi.
Kama unavyonipenda mimi na kuniheshimu, basi naye mheshimu hivyo hivyo, sawa?
Usijali.
Sawa. Lakini
Mauzi, huyu ndo dadako ulioniambia.
ndiyo dada yetu huyu.
Ah, nashukuru sana binti, asante sana, ila natambua fika nampenda mume wangu. Mauzi, twende ndani Mauzi wangu.
Lakini SABRINA,
Lakini nini?
sawa sawa, nenda nenda. Mke wangu we, nakupenda, fadhili wangu wewe, lakini ndugu zako we, mke wangu we, nakupenda, fadhili wangu wewe, lakini ndugu zako we, hatari. SABRINA, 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 SABRINA. Wewe Makijacho? Huyu mwanamke yuko wapi? Wewe SABRINA. SABRINA.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Unaonekana umechoka.
Mama, nina shida mwenzio.
Una shida gani mwanangu? Hebu niambie.
Nimemfumania mume wangu akiwa na mwanamke mwingine.
Umemfumania mmeo? Hebu njoo tuongee huko.
Mfumania mama, tuongee hapa hapa.
Umemfumania mmeo? Mmeo wako huyu huyu? Huyu huyu MAUDHI.
Hivyo nimekuja hapa unisaidie mama, yaani hata sijui nafanyaje. Ni hilo tu.
Lakini mwanangu usijali.
Japokuwa mume wako ni mkaidi.
Ehe, sasa leo ndio nimemjua mchawi wangu. Unaenda wapi mpumbavu? Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Mama. Mama, wewe ndio umekuwa unapandikiza chuki kwa mke wangu. Anabadilika siku hizi, anabadilika badilika tu.
Lakini baba alikuja kuomba ushauri juu ya matatizo ya ndoa yenu.
Mwanangu nini? Wewe umekuwa social worker au umekuwa DMI? Toka, toka, toka. Mbavu nakuja huko huko. Mama. Mama, mimi ni mbaya. Mimi ni mkorofi toka niko tumboni kwa mama yangu.
Nisamee babangu.
Niko napiga kichwa tu.
Nisamee, sirudii tena mwanangu. Sirudii tena, nisamee.
Mama, nikwambie kitu. Ulisha kuona mtu anakanyagwa na mguu wa tembo?
Sijawahi baba.
Ushaona mtu anapigwa kichwa kinapondeka pondeka kama chapati?
Baba sijawahi, sijawahi.
Hujawahi eh? Sasa nitakutengeneza mimi hapa. Kama nataka kuwa mshauri, nenda kaombe ajira kule, uwe mshauri wa watu wengine, sio kwa wake za watu. Yako amekushinda hapo ndako nani?
Nimekuelewa babangu, nimekuelewa. Sirudii tena, sirudii tena.
Na nikimuona mume wako namwambia hii taarifa. Naenda kwa Munguya mjinga mwenzako, naenda kumkomesha kule nyumbani.
Ishakuwa balaa. Hata safari yenyewe siendi. Bwana nijirudie zangu ndani pumziko.
Mume wangu, najua nimekukosea na katika hili nastahili adhabu. Hivyo naomba uchukue bakora hii na uniadhibu.
Kwanza ninashukuru sana kwa kulitambua kosa lako. La pili, ni kwa nini ulienda kwa Bisha Patel? Mna ajenda gani ya siri ambayo inaweza kukutanisha nyinyi watu wawili? Ah, nishajua anakutafutia wanaume. Sasa kama umeanza tabia hii hapa kwangu, toka.
Mume wangu, mbona dhaifu kiasi hiki? Kumbuka mimi siko hivyo unavyonifikiria.
Ah, ni kweli mimi ni dhaifu. Ni kweli mimi ni dhaifu. Na kwa kuonesha udhaifu wangu hapa, toka. Na nikikuona umesimama na mwanaume yoyote katika huu mtaa, nitaisoma namba.
Ah, mume wangu. Kumbuka mimi ni yatima. Sina baba wa mama kwenye hii dunia. Na unavyonifukuza, unafikiria mimi nitaenda wapi na hali yangu?
Mume wangu, mimi ni yatima, nitaenda wapi na hali yangu? Nenda makaburini. Pumbavu. Na nitarudisha hiki chumba kwa mwenye nyumba. Mimi ni mkorofi toka niko tumboni kwa mama yangu. Nitakuumiza wewe.
Kwa faraja yangu sana. Yaani najiona MAUDHI sasa nimekuwa mwanaume ambaye nimekamilika.
Wewe si faraja tu, nimekufanya kama baba yangu. Kwani tokea wazazi wangu wamefariki, nimekosa faraja.
Sikiliza nikwambie kitu.
Niambie.
Grace, nitakupenda, nitakupa faraja, nitakudekeza kama alivyokuwa anakudekeza marehemu baba yako.
Nitashukuru.
Tafadhali naomba unipende.
Na kila unachokiona hapa, vitu vyote hivi ni mmiliki ni mimi. Na vitu hivi nikimiliki mimi ni sawa kama umemiliki wewe. Kwa kila kitu changu mimi ni chako wewe.
Kweli? Kweli?
Kweli.
Grace, sijui nikwambie nini. Yaani nashindwa maneno ya kukuambia kwa jinsi nilivyokuwa na faraja.
Naomba MAUDHI, usinisaliti.
Usijali, nakupenda.
Nitashukuru. Nakupenda pia.
Nakupenda pia. Yaani nalia machozi ya furaha.
Karibu.
Asante.
Mama. Eh? Umerudi tena? Wewe umerudi tena hapa kwangu leo? Eh? Unataka mume wako aje aniulie hapa kwangu nini?
Naomba nisaidie mama yangu.
Nikusaidie kitu gani? Unataka mume wako aje aniulie hapa nyumbani kwangu?
Mama, sina pa kwenda.
Naomba unyanyuke uondoke.
Mama, nitaenda wapi na hali yangu? Naomba hifadhi yako tafadhali.
Nisikize nikwambie. Hapa sio sehemu ya kulelea wajane wala wenye matatizo. Naomba unyanyuke.
Naomba msaada wako mama yangu.
Naomba unyanyuke uondoke.
Tazama hali yangu, mimi nitaenda wapi jamani mama?
Nasema hivi. Nyanyuka, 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 nyanyuka.
Nisaidie mama.
Nyanyuka. We, nenda nenda mwanangu, sio kuniletea matatizo sitaki. Eh? Wewe mtoto atakuletea baraka hizi. Wewe vitu vyako nipigwe leo tena, naomba nisaidie. Eh, samahani. Ah ah. Eh.
Dadako uliniambia.
Ndiyo, dada yetu huyu.
Oh, nashukuru sana binti, asante sana, ila natambua fika nampenda mume wangu.
Kabisa pumbavu wewe. Mimi ni mkorofi toka niko tumboni kwa mama yangu. Nitakuumiza wewe.
Ah, baba, naona mwenyewe umetulia na furaha leo.
Nipo.
Na wewe naona toka asubuhi leo unaninyenga nyenga vizuri asubuhi. Oh, baba vijiwe juu ya moto hivi, ukaoge basi baba yangu upate nguvu. Mara kidogo oh, baba chai, mchai chai sijui umeutoa umekwenda kuchukua wapi huko? Maanake hapa jua kali mchai chai umekwenda, lakini ukaenda kuchukua huko mbali. Na wewe unaninyenga nyenga toka asubuhi.
Baba, si uliniambia ukitaka mtu mwombe kitu kizuri unatakiwa umpe peti.
Kwa hiyo ndo unaninyenga nyenga hivyo. Lakini pamoja na kunyenga nyenga huko, kama hilo jambo litakuwa baya, mimi sitolikubali. Huo ndio ukweli.
Ili sio baya. Baba bwana mwenzio, nina furaha hapa na habari njema, nipata mchumba.
Yaani sasa hivi dunia kweli imeharibika. Zamani sisi tulipokuwa tunakuwa, wazazi wetu ndio walikuwa wanatuambia uwe mwanamke uwe mwanamume. Ukiwa mwanamume baba anakuambia mwanetu, umri uliofikia sasa hivi unatakiwa uoe. Kwa hiyo kama unatakiwa kuoa umri huo, sisi tumekutafutia mchumba fulani, tushampelekea mshenga kule. Unaona bwana, tunasubiri majibu, ndio unavyoambiwa. Na ukiwa mtoto wa kike alikadhalika vile vile wazee wako wanakwambia mwanetu, hapa imekuja barua ya posa ya fulani, na sisi barua hiyo tumeona yule kijana na kufaa, tumemkubali. Yaani unafanya kupewa taarifa. Lakini nyinyi siku hizi, watoto wa siku hizi, eti nyinyi ndio mnawapeleka wachumba kwa wazazi wenu.
Baba, hayo ya zamani hayo yalikuwa enzi hizo, sio sasa hivi.
Hayo unaosema SABRINA inawezekana yakawa na mantiki, lakini kwa upande mmoja mantiki hayana. Kwa sababu gani? Tuchukulie mfano, toka enzi hizo jua linatoka mashariki linakwenda magharibi. Hata siku moja halijatoka magharibi likaenda mashariki. Na hizi habari za zamani sana.
Hata kama bwana baba, yani nimepata kijana huyo mstaarabu, anaitwa Mauzi, mpore, mtanashati, yani ana sifa zote.
Kelele! Ebo! Kelele huko. Ana sifa zote, sifa gani? Mpumbavu nini? Wewe mwenyewe unaonaje sasa? Ndio jambo la maana hilo. Ana sifa za kila aina. Sema ndio utakuniambia mimi upumbavu unaofanya huko. Nisikusikie mwanzo na mwisho. MAUDHI nini? Kwa hiyo yeye MAUDHI na ndio atakwenda MAUDHI hapa kwangu sio? Mpumbavu mkubwa wewe. Ana sifa zote, sifa gani alizokuwa nazo wewe? Mjinga mwenzio huyo.
Lakini baba, mbona mtu yani mtu mstaarabu tu
Ana ustaarabu gani MAUDHI? Huyo MAUDHI ana uzuri gani MAUDHI? Nakuuliza ana uzuri gani MAUDHI?
ndo nampenda sasa,
Unampenda nini sasa? Wewe unajua habari za MAUDHI kuliko mimi.
ndo mwanaume ambaye yuko kwenye hisia zangu.
Hisia nini? Upuuzi mtupu. MAUDHI marehemu babu yake alikuwa mgoni haifai hapa kijijini. Kila siku anapigizwa mayowe. Utafikiri kunguru wa Zanzibar wanaochukua chukua nani vifaranga. Haya, baba yake hivyo hivyo. Hivi mama yake MAUDHI yule aliondoka kwao pale bila talaka kwa ajili ya baba yake alivyokuwa mkorofi. Yaani anakupia tu wanawake.
Sasa baba, nishaona kabisa wewe unataka kuniingilia mimi kwenye mamlaka yangu. Haya ni mamlaka yangu mimi. Mimi nimekwambia hivi, mimi namtaka MAUZI na ndo nitaolewa na MAUZI. Mimi ndo nishaongea hivi.
Wewe SABRINA, SABRINA mpumbavu mkubwa wewe. Na wewe SABRINA wewe mwana karasha wewe, mjukuu wa mbwambwambwa wewe. Pumbavu mkubwa. Wewe unaweza kunipangia misheria wewe? Ng'ombe unusu wewe. Mjinga kabisa. SABRINA utanifanya niseme nisiyotaka kusema, nishakwambia hivyo. Oho, wewe nitafute maneno tuna utayapata. Pumbavu mkubwa wewe. Fuck fruit za unda wewe. Mwenye kwenye hisia zangu, wewe una hisia wewe. Pumbavu. Polo kodio Madonna. Pumbavu mkubwa. Fuck fruit za unda wewe. Pumbavu kabisa wewe.
Wewe kungubisi. Njoo. Unatoka wapi? Nitakukumuta sasa hivi. Unatoka wapi?
Natoka ndani
Unatoka ndani wapi? Ndani kwenu humu mpaka unatoka ndani?
kwa kina Mauzi.
Kwa kina Mauzi? Kwa hiyo unatoka kwa kina Mauzi na mimi ndo nataka kuniudhi sio? Hivi wewe nikwambieje mtoto wewe mpaka unisikie? Nakuuliza nasema na wewe.
Sasa baba, kwani uheshimu hisia zangu lakini eh?
Wewe una maamuzi gani mpumbavu mkubwa? Wewe una maamuzi mbele yangu mimi? Nakuuliza wewe, mjinga kabisa, nitakukanyaga mikwaju wewe. Nitakudunda wewe mpaka udundike. Mpuzi mmoja wewe. Hivi wewe kwani unapenda kunikelakela wewe? Nakuuliza wewe. Ngedere asiokuwa na manyoya wewe.
Naongea kwa sababu baba unaniuzi, unaniingilia mimi, nishakuwa mtu mzima, niache nifanye maamuzi yangu, lakini kwa nini?
Wewe una maamuzi mbele yangu, umesikia? Wewe huwezi kupata chochote mpaka mimi nife. Ndio utakuwa na amri. Mpumbavu mkubwa wewe. Ngwi nini?
Yaani baba, kipo ambacho unanitafutia katika maisha yangu, ushakiona kabisa.
Na utakipata na ukipate tu.
Mtanikosa hivyo mnavyofanya.
Wewe unasemaje? Wewe unywe sumu, ujinyonge au si, kama hasara na hasara binadamu. Binadamu anakuwa hasara naye. Kwenda zako huko. Ah, toka nyumbani.
Mwanaume ambaye yupo kwenye hisia yangu sasa.
Kavu kabisa, hisia wewe una hisia wewe. Ngedere jike wewe. Fuck fruit za unda za kanyaga. Pumbavu kabisa.
Habari za kushinda kakaangu.
Salama, karibu.
Nilikuwa naomba unisaidie mkate. Na njaa, sijala tangu asubuhi.
Ina maana umefikia hatua hii? Kweli Mungu analipa hapa hapa duniani. Yaani wewe leo hii umekuwa kuomba mkate? Ka.
Asante. Nakuombea kwa Mungu. Nakuombea ufanikiwe. Mungu akubariki kakaangu. Mungu atakubariki. Asante.
Za saizi. Buheri.
Samahani rafiki yangu. Naomba unisaidie hifadhi.
Wakati mapenzi yako yameshamiri, ulikuwa huji hapa na wala hukukumbuka kwamba una rafiki kama mimi. Yapi hayo yamekusibu?
Nisaidie nakuomba. Cheki milali yangu hii. Jua langu, mvua yangu. Naomba unisaidie.
Kiukweli shoga yangu, kwa sasa sina hifadhi. Nimeolewa na ninaishi na familia yangu. Na kingine sina sehemu ya kukuweka wewe. Naomba tu endelee na safari zako.
Usinifanyie hivyo mimi rafiki yako eti. Nisaidie, mimi nitakuwa nalala hata sebuleni.
Ina maana uelewi? Nimeshakwambia sina sehemu ya kukuweka. Naomba tu uende na safari zako. Kwani vipi?
Sasa mimi nitaenda wapi rafiki yangu? Na wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Naomba unisaidie tu pa kulala, at least hata tu kwa leo nakuomba.
Sina sehemu ya kukuhifadhi.
Amani, nilikuwa naomba unisaidie shilingi 5,000 tu nirudi nyumbani kwetu.
Dada yangu, yani sikudanganya. Kiukweli mwenyewe siko vizuri na wala sijui siku ya leo inaishaje.
Eliki, umependeza.
Ulimkosea sana baba yako ulivyoondoka na kumfanya aongee maneno makali sana juu yako.
Kwa hiyo ndio hivyo. Nyumba hii kuanzia sasa ya kwangu kama vile amri ilivyotolewa.
Sawa sawa.
Unaona bwana, mimi sikuitaki. Nini wewe? Nini? Kitu gani?
Mzee, nimemkuta Mauzi pamoja na Sabrina wanapanda gari wanaelekea mjini.
Unasemaje? Yaani Sabrina amekataa kusikia neno langu, amekataa kutia amri yangu. Sio? Basi mimi nasema Sabrina litakalomkuta huko na limkute la kila aina, la kila jambo. Na kuanzia hivi sasa Sabrina sio mwanangu, na huyo Mauzi naye limkute lolote lile.
Lakini mzee, mimi nimekuja kukuletea tu ujumbe.
Na mimi ndo nasema uamuzi wangu wewe. Wewe usikie usisikie ndio hivyo.
Na baada ya hapo ilimpelekea babako kuumwa hadi kufariki.
Eti?
Na mbaya zaidi, mali zenu zote babako ameandikisha kwa watoto yatima. Pole sana SABRINA, hauna wa kumlaumu. Kinachofanya uanze tu maisha mapya.
Ni masaa 3 tangu ulale mahala hapa. Una tatizo?
Sina pa kulala, sina ndugu wala sina jamaa yoyote wa kunisaidia. Kwa naomba unihifadhi walau hata usiku wa leo.
Karibu.
Asante.
Una bahati sana Mauzi, na umshukuru sana mwanao kwa kukabidhi pete hii, na ndio kilichonifanya nishindwe kukamilisha lengo langu. Kinyume na hapo, ningekumaliza.
Baba, ishi kwa amani na matumaini, kokote kuniona mwanao